Naam, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze kwa kuangazia habari za michezo kitaifa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF leo limefanya draw ya hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika, na draw hiyo imefanyika kwenye studio za Azam TV ikihusisha timu kutoka nchi mbalimbali barani Afrika zikiwemo sita kutoka Tanzania. Katika ligi ya mabingwa Afrika, Tanzania bara inawakilishwa na Simba Sports Club na Yanga Sports Club, huku Zanzibar ikiwakilishwa na Mlandege Sports Club, ambapo Simba imepangwa kucheza na Gaborone United ya Botswana ambayo itaanza ugenini. Yanga watakutana na Wiliete Benguela ya Angola vilevile kuanzia ugenini, huku Mlandege wao wakivaana na Ethiopia Insurance ya Ethiopia, ambapo timu hizo tatu zinatarajiwa kuwakilisha nchi kwa ushindani mkubwa. Kwa upande wa kombe la shirikisho Afrika, wawakilishi ni Azam FC, Singida Black Stars kutoka bara na KMKM kutoka Zanzibar. Azam FC itakutana na El Merreikh Bentiu ya Sudani Kusini. Singida Black Stars watacheza na Rayon Sports ya Rwanda, huku KMKM wakipangwa dhidi ya AS Port ya Djibouti. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Ibrahim Mafia ambaye ni bingwa wa Afrika wa mkanda wa WBC anatarajia kupanda ulingoni Septemba 27 mwaka huu kuwania mkanda wa kimataifa wa WBC, pigano linalotarajiwa kufanyika, bondia huyo kuwa Mtanzania wa kwanza kupigania mkanda huo wa kimataifa. Mwanamichezo wetu Salum Pelembo amezungumzia na bondia huyo kujua safari yake.
Channel 10 Michezo imefika kwenye gym za Mafia Boxing maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, na kilichotuleta leo hapa ni kuja kumfanyia mahojiano bondia Ibrahim Mafia ambaye kipaji chake kitampeleka kucheza mashindano ya kidunia mara baada ya kumiliki mkanda wa WBC. Nini kimemsukuma safari yake kufika hapa leo? Kipaji chake kina nafasi gani ya kwenda kumbadilishia maisha? Haya yote atakwenda kuyasikia kutoka kwake kutoka hapa hapa kwenye gym za Mafia Boxing.
Nishukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunisapoti na kuweza kuniamini, kunipa michuano mikubwa kama hiyo ya kwenda kupambania mkanda wa WBC International. Wameniamini na wanajua kwamba naweza kupambana mpaka mkanda ukabaki Tanzania.
Watu wengi hawafahamu, wanafikiri labda mkanda huu mara baada ya wewe kuwa nao unaweza ukarejea tena kwenye kupambaniwa. Safari yako mpaka kuumiliki moja kwa moja imekuwa ni ya namna gani? Ni nani ambaye uliweza kumpiga na kuhakikisha hii inaendelea kuwa mali yako?
Pambano la kwanza katika huu mkanda nilicheza na Sabelo Ngebinyana, lakini haikuwa bahati kwangu. Mkanda ulirudi kwa katika uongozi wa WBC kwa sababu tulitoka draw. Lakini pambano la pili nilicheza na Enoki Titei Tete katika ukumbi wa Magomeni pale, nikampiga raundi ya 9 na nikapata tena nafasi ya kutetea huu mkanda. Nimecheza na bondia kutoka South Africa, nimeshinda tena mkanda. Na juzi tena tarehe 26 nimecheza na Aliu Lasisi Bamidele, kwa nimempiga raundi ya 10 knockout, ndo mpaka sasa naumiliki huu mkanda. Yeah.
Ibra Mafia ni hadithi ya vijana wengi wanaotoka kwenye mazingira magumu. Ni nini hasa ambacho unaweza kuwaambia wazazi wa Tanzania, wafuatiliaji wa mchezo wa ngumi juu ya mchezo huu, namna gani ambao wanapaswa kuupa thamani, kwa sababu unaweza sasa kwenda kukubadilishia maisha moja kwa moja?
Wazazi wangu tu na pamoja na ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaomba tu wanaombee dua ndugu yao, mtoto wao niendelee kupambana, kwa sababu tumeona hata Mheshimiwa Rais ameunga mkono mchezo huu Lakini hapo awali kuna watu ambao walijua wa ngumi ni mchezo wa kihuni, lakini leo hii Mheshimiwa Rais ameunga na amekubali kuwa ngumi ni ajira na ngumi ni kazi. Kwa tunaona pia hata katika knockout ya mama katika mapambano tunapata zawadi. Kwa hata sisi vijana pia tunakuwa na uchu wa kuendelea kupambana, na hata wengine wa chini wanaendelea kupambana ili kufika hapa ambapo tulipo sisi.
Kutoka hapa kwenye gym za Mafia Boxing, mimi ni bondia wa uzani wa juu Salum Pelembo, na hii ni Channel 10 Michezo.
Asante Salum Pelembo, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo kitaifa. Na sasa tuangaze kwa upande wa michezo kimataifa, ambapo klabu ya Manchester United imethibitisha kumsajili mshambuliaji Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig na kuibuka kidedea dhidi ya Newcastle United ambao nao walikuwa wakimfuatilia mchezaji huyo. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Slovenia anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa Man United kutoka safu ya ushambuliaji akitanguliwa na Matthew Ganko kwa paundi ya shilingi 62.5 milioni na Bryan Mbeumo kwa paundi ya shilingi milioni 65 na nyongeza ya paundi milioni 6. Newcastle ilianza kwa kutoa dau la euro 75 milioni ambazo ni sawa na shilingi bilioni 217 pamoja na nyongeza ya euro milioni 5 ambalo lilikataliwa na Leipzig kabla ya kurudi na ofa mpya ya euro milioni 80 bila nyongeza. United ilijibu kwa kutoa ofa ya euro milioni 75 na nyongeza ya euro milioni 10. Newcastle ilipandisha dau hadi euro milioni 82.5 pamoja na nyongeza ya euro milioni 2.5, dau ambalo Leipzig ililikubali. Hata hivyo, mshambuliaji huyo wa Slovenia aliweka wazi kuwa anatamani kujiunga na Manchester United, jambo lililorahisisha mazungumzo ya mwisho na kufanikisha makubaliano. Katika taarifa ya klabu, Man United imesema Manchester United ina furaha kuthibitisha kwamba Benjamin Sesko anajiunga na klabu hiyo akisaini mkataba hadi Juni 2030. Na sasa tukaangaze kunako viunga vya burudani, ambapo huko mtandaoni tunaeleza kwamba tukio linaonyesha polisi kutoka jimbo la Florida amtoa mamba kwenye bwawa la kuogelea kwa mikono yake yeye mwenyewe, na mamba huyo alitolewa kutoka kwenye bwawa la kuogelea na afisa huyo wa polisi katika mji wa St. Augustine huko Florida, Marekani. Video kutoka kwenye kamera ya kuvalia mwilini inaonyesha afisa huyo wa polisi akimdhibiti mamba huyo mwenye hasira kali kwa kutumia mikono yake tu hadi kando ya bwawa hilo. Wakazi wa eneo hilo walishangazwa na ujasiri wa afisa huyo wa polisi kwa kitendo hicho cha kumtoa mamba huyo kwenye bwawa. Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwa mwenzangu Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari ya usiku huu.